Haya mtazamaji wangu, sasa tubadilishe gea, tuelekee katika taarifa za kitaifa ambapo vita baina ya Urusi na Ukraine vimeanza kuathiri sekta ya utalii humu nchini. Kaunti ya Mombasa ambayo imekuwa ikipokea watalii zaidi ya 200 kutoka mji wa Odessa na Kyiv nchini Ukraine kila wiki tangu mwaka jana, imeanza kupata ripoti za kufutilia mbali safari hizo, huku baadhi ya watalii waliokuwa nchini wakiamua kuondoka. Hata hivyo, watalii 25 kutoka Ukraine wamelazimika kukaa katika hoteli walimokuwa kutokana na ukosefu wa usalama nyumbani Ukraine. Fatma Bugu anaangazia taarifa hiyo ya kimataifa.
Kuanzia mwaka jana, watalii wamekuwa wakimiminika Mombasa kutoka Ukraine kupitia mpango wa upacha wa jiji hili na lile la Odessa, Ukraine. Januari hadi Februari, Mombasa ilipokea wageni zaidi ya 1,000 kutoka Ukraine. Mari aliyefika hapa Februari yuko njia panda.
No one from us was expecting that something will happen with our homes or something like that, because my family still there, and that's really hard to me.
Wengi wamekuwa wakisaidiwa na usimamizi wa hoteli na wasamaria wema.
We were struggling for 5 days. We cannot go back. And that's crazy when you understand, you don't know what will be tomorrow.
I understand that 21 of them will be leaving this Saturday to go back home, and the remaining 4 will actually leave on Monday. So most of the tourists, despite the different speculations that have been there, most of the tourists that actually came to Mombasa are now safely back in their homes.
Serikali ya Mombasa imeandaa kikao na wadau kutathmini hali ya watalii hao.
They can access Ukraine still because borders are open between Ukraine and Poland, Slovakia, Romania and Hungary. But we are moving them tomorrow, 23 people to Poland.
We've had complimentary rates from different airlines, particularly KLM, Qatar Airways and Turkish Airlines, who have come on board to ensure that these tourists are actually safely evacuated home.
Aidha, baadhi yao wamekata shauri na kuamua kusalia nchini.
Even we have some tourists who is planning to stay in Kenya for a few months and wait for the better. For them, we are going to extend visas.
Pwani ilitarajia watalii wengi hasa kipindi cha Pasaka, lakini kutokana na vita hivyo matumaini yamefifia.
We were targeting the Easter festivities to ensure that most of these guests are actually celebrating their Easter festivities here in Mombasa, courtesy of the different hotels and the different tourism products and services. But that is not going to happen because of the war, and definitely as an industry, we may need now to come up with other measures on how we can basically attract other markets to come to Mombasa.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.